Na swala lingine, tuko na mwenyekiti hapa ambaye yeye ni mwenyekiti wa maridhiano na amani mkoa wa Kigoma, lakini pia mimi ni kaimu katibu wa jumuiya hiyo, na hapa juzi takribani siku kama 20 hivi zilizopita nimeteuliwa kuwa katika jopo la watu 10 Tanzania ngazi ya taifa, kuwa katika wataalamu wa mambo ya kidini katika jumuiya hiyo ngazi ya taifa. Sasa miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunashughulika nayo ni kutengeneza diplomasia ya amani katika taifa letu, sawasawa iwe katika ngazi za kisiasa, sawasawa iwe katika ngazi za kiuchumi, sawasawa iwe katika ngazi za michezo, au sawasawa iwe katika ngazi za kidini, kwa maana dini moja na dini nyingine, au madhehebu, kwa maana madhehebu ya ndani na madhehebu ya nje, au yale masuala ambayo yanahusikana na domestic terrorism au international terrorism. Yote hayo ni masuala ambayo tunayohusikana. Lakini jambo kubwa ambalo nilitaka kulisema kwamba hakuna jambo linaloweza kuvuruga amani au kutunza amani kama nini? Kama ulimi. Tumefahamiana vizuri? Ulimi ukiutumia vibaya unaweza ukaharibu, unaweza ukajenga chuki, unaweza ukajenga fitna, unaweza ukaugawa umma na unaweza ukaligawa taifa. Lakini ulimi huo huo kama utautumia vizuri, ina maana utarekebisha pale ambapo palipokuwa kuna mianya, fitina itaondoka, watu watapendana, watu watashikamana, watu watasaidiana na wataoneana huruma. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tuhifadhi ndimi yetu, tuhifadhi ndimi zetu, kila mmoja atumie ndimi yake nini vizuri. Na haya ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyokuwa ya kweli. Kwa hiyo mnakaribishwa na insha Allah nasaha zangu ni hizo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.